So guys, sijui kama mmeona venye Atwoli kanasema, si ni kubwa, ni kikubwa.
Kaa kina wewe ako na kitumbo.
Sijui kama mmeona venye Atwoli anasema ati rally zibaniwe. Wewe COTU na rally zinaingiana wapi? COTU na rally zinaingiana. Umekuwa sijui hiyo COTU for how long mpaka umesahau how politics work in this country.
Atwoli. Ulikuwanga unadhania ni politicians pekee wanaweza pull rally? Cheki. Tulia.
Ni mbaya.
Tulia tukufunze kazi.
Tulia mamu.
Tulia.
Tulia mamu.
Ndio tumeanza na ndio ya kwanza na usha tense, bro.
Imagine anasema ati ban every rally going on in the country.
Ndio ya kwanza na ushastuka. Wewe,
Wewe.
sonoka.
Sono.
Sonoka msono. Huyu si anatujaribu huyu.
Sono ni mbaya.
Sonoka, mimi sikuogopi.
Wachane na sisi by the way.
Sonoka.
Wachane na sisi. We concentrate na nguo za purple, please.
We shall deflate your stomach. Na nguo kuenda kwa tailor kutengenezewa manguo. You can't buy clothes off a shop. We, usijaribu wewe one time.
One time. One time.
Na Atwoli, we ni one time, wacha tuchukue hii gava utaona.
We ni mbaya.
Tunajua unalipanga watu wakuvotie wewe. We know what you do huko kotu. Tunakujua. Kuliko utetee watu wa payslip wanaendelea kukatwa mshahara, affordable housing, SHA, NSSF inatumika kujenga mabarabara kuliko utetee watu wa payslip.
Na kazi yako ni kuangalia political rallies.
Uko hapo ukifikiria political rallies as if your position is a political Wewe tutaamsha Tom Mboya akufunze kazi wewe.
Position. Thank you. One time. One time. Hey, Sophia amejam guys.
Who is that?
Wewe Atwoli wewe.
Urge the head of state as a grantor of peace and stability in the country to come out and ban all these rallies and make sure, and MPs, members of parliament should support this. Because if we start out like this, there will be no tolerance. People not tolerate one another. And this might lead into either sectional, political, or tribal clashes. And this does not augur well for this region. Kenya is very well known as a satellite of economic.
Right and now, welcome back to our YouTube channel. So, kuna history ina trend ya Atwoli mazee. Like yani Atwoli of all the people. Unajua like kama kuna mtu anakuwaga na feel tu sahii anakuwaga amechanganyikiwa ni huyu jamaa. Kwa sababu tell me why unaweza enda in front of the cameras, in front of the whole country, in front of the whole world na useme ati rally zibaniwe. Like you guys, do you forget that this is a democratic country? Like anyone anafanya kitu anataka. Like this is a free country. So what Atwoli is trying to tell us that rally should be banned from the opposition side. Then the president, juu president pia anafanya rally ana campaign and all that. So the only person that is accepted kufanya makampeni ama kuzunguka in Kenya ati ni president peke yake. What are you telling us, Atwoli bana? Unajua like Atwoli is someone that we respected him at some time. Ni msee mwenye na dramatic tu na vitu zingine zenye hata hazi make sense. But now sasa manze sijui ni uzee ama nini inaingia. Like this guy, alafu one thing about this guy, he always fear the government sana. Hajai kuwa kwa opposition side, is always on the government side. So anakuwa opposition side, then government, huyu mtu akishinda anaenda kwa side. This guy sasa wewe what are you advising the people? Why are you saying that rally should be banned? Sasa hii ni time yenye of course next year ni campaign, but campaign zimeanza tu saa hii. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Tell me your opinion down there in the comment section as we watch.
Kama President William Samoei Ruto ndiye amekutuma, enda umwambie hatuwezi kusikiza ati rally zifungwe, campaign zifungwe. Kwani President William Samoei Ruto kitu yenye anafanya nini? Atwoli, tumeishi kukuheshimu sisi kama jamii ya Waluhya, although tunajua wewe si Mluhya, wewe ni Mmasai na hiyo tumbo yako kubwa yenye inakaa ya ndovu. Heshimu Wakenya, mabadiliko yenye Wakenya wanataka, usianze kutuletea hapa ujinga ati rally zifungwe. Wewe tumbo yako hiyo kando na kukua yenye umeshikilia wafanyikazi, hakuna kitu wewe unaweza kuwa hii Kenya, hakuna. Na nimekuambia pengine ufurishe hiyo tumbo yako ushinde ndovu. Beyond.
Mzee mwingine anatoka kule kwetu anaitwa Atwoli. Mnamjua huyo mzee shenzi? Mnamjua? Leo ameambia rais ati kwamba rais asiruhusu mikutano ya siasa. Ati rais akiona mikutano ya siasa a cancel mpaka 2027. Huyo mzee, mimi nataka kuambia huyo mzee, wewe Atwoli, kojoa ulale wewe mzee. Akojoe alale, si ndio? Atwoli akojoe alale. Atwoli ni shenzi, sio shenzi? Mimi niko na swali nataka kuwauliza. Swali nne.
Hii Kenya mmeamua sasa opposition hawatakuwa na meeting.
Let me tell you right away, there is no opposition in Kenya. There is no opposition in Kenya.
Hadi Atwoli ana end up kusema meeting yoyote kwa hii Kenya yenye si ya Ruto, yenye si ya serikali, Ruto anafaa kuiban.
I would urge the head of state as a grantor of peace and stability in the country to come out and ban all these rallies.
Hey, kwani tumefika wapi? Alafu ana insist anasema Kenya hakuna opposition. No, mi sisemi ati na support Riggy G. Na sijasema simsupport. No, kila mtu ako na free, hii ni nchi ya demokrasia. Kila mtu ako na right ya kusupport mahali anataka. Amesema hata mikutano za Tuko Kadi ni ushenzi. Na by the way, juzi tu si ni Rigathi Gachagua alikuwa Kikuyu. Uliona chenye kilitokea? Walifurushwa na tear gas. Ni kubaya bana.
God have mercy upon us.
Sasa sijui hii ni fear, wanaona huyu jamaa ni kweli ana convince watu wengi ama? Ai. Mambo ni mengi. Kenya meeting ni moja. Ya rais.
Can Wamunyoro be a president? Ah! Whom can I ask this question? Whom should I ask this question? Okay. If today your radio tells you Wamunyoro is the president of the Republic of Kenya, you will be the person, you will be the first person, JK, Jeff Koinange, to tell me let's go to Tanzania. You will be the first. 2027, hata msishutuke hata dakika moja. By 10 a.m., I've been around for some times. William Samoei will be your president. Prepare yourself to stay with him for another 10 years. Kwa ajili hii watu wako kwa upinzani wote mimi nawajua sana, na wengi ni marafiki zangu, wengine ni wafanyabiashara wa siasa. Tungelikuwa kwa matanga ningeliwaita nyinyi ni washenzi sana. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana.
Unajua, they always say that we should respect our elders, but sometimes unakaga hivi unajiuliza, now if these people are our elders, sasa why are they giving us reason to disrespect them? Kwa sababu surely, do you know, one thing you should know and understand that Kenya is a democratic country. Kenya is a free country. This is not Uganda. This is not Tanzania. This is Kenya, msee. Like, you can't just be talking at, oh, Kenya, msee. Sasa hata kama the president mwenyewe anapiga watu tear gas, watu wanavamiwa wakiwa kwa rally, but still people will go to rallies. Let people talk. Let people do what they want. Of course hii talking ndio inafanyanga hata saa zingine serikali inalegeza kidogo. Hata hiyo mambo ya mafuta serikali imelegeza kidogo sababu wamesikia people are talking. And trust me, hata kama bila hizo rallies, people will still talk. Sasa kuna kitu inaitwa mtandao, internet, and you'll be shocked. But then, this guy pia hata anafaa kutoka kwa kiti. He has stayed for the longest time. Wow, what is anafanyanga nini? Mimi hata I don't understand what hiyo ni kiti gani hiyo ati mtu amekaa hizo for that long. Nani anaweza kaa hiyo for that long? Maybe that is the reason we even have a problem in Kenya, kwa sababu hakuna change. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget like. I'm very angry and don't attack me, please.